Mama Rachel Ruto. Mama Rachel Ruto amedharau mapasta wa Kenya. Ameenda kukomboa pasta kutoka huko nje. Pasta anatumia rasilimali za Wakenya. Unakuja unapata, yani Nairobi kumekuwa hakuna hata magari kupita. Maana pasta amekombolewa na serikali ya Kenya Kwanza kutoka nje. Wamedharau mapasta wa Kenya. Wameenda kutumia mamilioni na mabilioni ya pesa kwenda kutuletea mtu ambaye hata si hatujui. Hapa Kenya kuna mapasta. Hata huyu pasta mwenye alikuwa anaingiza wa vidole kwa wanawake ni pasta na ako na shida. Mbona hizo pesa mmeenda kukomboa pasta mwingine huko nje, hamungempatia yeye? Mackenzie pia ni pasta. Mumeenda kukomboa mapasta huko nje, mnaacha mapasta wa Kenya. Shame on you. Ile kitu tunasema haitakuwa hivyo, Wakenya hawatakalishwa namna hii. Ati tunataka, ati unakuja unapata Kenya kuna mapasta na mapasta wanapitia shida, na unakuja unapata pasta anaenda kuondolewa, anaenda kutolewa huko nje, ati mamilioni ya pesa inaspendiwa kwake, na hapa kuna mapasta wanalala njaa, hata wengine wamefungiwa mpaka manyumba, makanisa zimefungwa. Unakuja unapata ati Rachel Ruto unasema ati wewe ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu wapi? Na huko unanyanyasa mapasta wa Kenya. Uliingia hapo ili uanze kunyanyasa mapasta wa Kenya. Ninasema hivi, ile kitu chenye kiko, hamutatumia rasilimali za Wakenya kwenda kutoa mtu mwingine huko nje, na mnadharau Mkenya mwenyewe. Tunasema lazima hata mapasta wa Kenya watambulike na wapatiwe haki yao. Hata kama mlikuwa mnaleta tax, ati mnataka kutax nini makanisa za Kenya, ndio kwa maana mmeenda kutuletea pasta mwingine, sisi hatumtambui na hatumjui. Tumesema ile kitu chenye kiko, michezo kama hiyo hatutaki, na tutasimama na ukweli na tutakuonya Mama Rachel Ruto, tunakuheshimu kama mke wa president, lakini chenye umefanya umeenda kinyume na sheria cha Wakenya. Hatutakubali kitu kama hiyo. Hatujui mwenye umetuletea kama ni devil, sisi hatujui. Lakini sisi tunasikia tu umetuletea hizo mamilioni umetumia. Angalia hata hapa mradi, watu wanateseka, mlienda mkawapatia chakula mkawanyang'anya. Watu hawana pa kulala, watu wanateseka hapa mradi. Gachagua akaenda huko akiwa juu ya gari akasema nitawaletea msaada. Sasa hii watu wanateseka. Mmeenda kubeba pesa, mnaenda kuleta pasta mwingine. Mko na tabia mbaya sana. Muende msaidie watu wa mradi. Mwende mkasimame na watoto huko wanateseka, wanalala nje, hawana vyakula, wamefungiwa manyumba, wanateseka. Mnaenda kuokota mtu mwingine nje, mnakuja kutuambia pasta. Sisi haturecognize vitu kama hizo. Msaidie wa Kenya, sio ati mnataka kwenda kusaidia watu wa nje. Nimemaliza. Heart of Lion.
Hujakondomu hao watu. Eunice.
Eh bana, we pole pole.
Kwani wewe namna gani bwana? Unalala?